Na wakati familia moja kutoka kaunti ya Isiolo ilipokuwa msikitini kwa ibada ya swala ya sikukuu ya Eid hapo jana, nyumba yao ilikuwa imeshika moto uliodaiwa kusababishwa na hitilafu za umeme. Familia hiyo, mtazamaji, sasa imepoteza mali yao yote na hata pesa taslimu shilingi 800,000 ambazo ilikuwa ziko kwenye nyumba hiyo, ikiwa ni ruzuku ya marehemu baba yao waliolipwa siku chache zilizopita. Wakati waumini wa Kiislamu walipokuwa kwenye swala ya Eid katika uwanja wa michezo wa Isiolo hapo jana, familia hii haikuwa na habari ya hasara iliyoingia baada ya moto kuchoma nyumba yao ya vyumba 9 na mali yao yote katika mtaa wa Safi Isiolo. Ni moto uliodaiwa kusababishwa na hitilafu za umeme.
Vile nafikiria naona ni stima juu moto ililipuka na unaona vile imechoma hiyo mamiti. Ilikuwa waya ya stima ndio ilianza kuruka na hata hapa imechoma hii nyumba, ndio tukazuia tukamwagia mchanga. Kwa hivyo walichukua hata ile pesa tungenunua naye chakula, sisi hatuna chochote saizi.
Ni nyumba ya Mama Fatuma Guleida ambaye ni mjane na anatuhadithia alipofika nyumbani alivunjwa moyo kutokana na makazi yao kusalia jivu.
Kila kitu mama, mali yangu yote alikuwa iko ndani. Hakuna mali ingine mimi nawekaga, sipeleki benki, siweki kwa watu, barua, pesa, nguo, kila kitu ameenda.
Kilichomkwaza moyo zaidi ni kima cha shilingi 800,000 pesa taslimu alizolipwa baada ya mwanawe kufariki. Kulingana na mjukuu wake, pesa hizo hakuwa amezihifadhi kwenye akiba ya benki.
Tulikuwa tumepata haki ya baba yetu alikufa, so haki ikatokea, ni tulipata haki yake, tujatumia hata tukafanya shopping kidogo, the rest tukaacha kwa nyumba. So after that kurudi, after tukasikia sasa tuko kwa sala tukasikia moto. So kwa jumla yote ni 800,000 na $1 si ya Kenya.
Jirani aliyebakia kulinda boma wakati wenyewe walipokuwa msikitini alighadhabishwa mno na Wasamaria wema waliogeuka na kuwa wezi na kuwapora mali. Hata hivyo, wote wameitaka serikali wasaidie kwa kuwa hawana makazi mbadala.
Wenye walikuwa wananisaidia kutoa vitu waliiba laptop yangu na simu mbili na shilingi 9,000 ile nilikuwa nimeweka kwa nyumba.
Zimamoto wa kaunti ya Isiolo walifika lakini wakashindwa kuudhibiti moto huo uliokuwa umechoma kila kitu.